What's up, good people? It's your boy Conley and back here on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Ah, niko poa Mr. Conley, nimeshinda fiti.
Shindaje mzee? Homa kidogo iko na nafuu
Homa imekuwa imenikabakaba lakini sasa naona tunaendelea vulai.
na kuachilia kiasi.
Tunaendelea vulai.
Ah, that's good, that's good.
Yes.
So Compass leo inatupeleka wapi kizee?
Compass leo wacha tufikie Embakasi East kwa Babu Owino. Babu Owino anashutumu serikali inataka kumsilence through EACC.
Yeah.
Manake Babu anasema kulikuwa na mpango ama mkutano ilifanyika State House last week, na hiyo mkutano ilikuwa ya kumu undermine. So Babu ana cry foul, mbona serikali inataka kumu undermine na yeye mwenyewe zile vitu ameambia serikali ifanye, serikali
Haifanyi.
na hawezi kuwa part and parcel kwa ile serikali inaumiza wananchi. Unaona?
Unajua Bagio, wakati uko anti-government wanataka sana kukufrustrate.
Yes.
Na wakati wamekuambia pengine watakupatia kiti fulani ukakataa.
Actually walisema anasema alikuwa amekuwa offered akuwe PS wa education, aka turn down.
See? So kitu ya kwanza gava wanafanya wanakufuatia offer. Ukikataa sasa wanakukujia sasa kwa hiyo njia nyingine.
Wanakurusha tumaindi.
Yeah. Wengi wanafanya hivyo.
Lakini unajua mi vile naona Kenya ina change. Tactics zile za kitambo zilikuwa zinatumika, sahii hazita applyika,
Sasa hazitawaka. Hazitawaka.
sahii hazita work.
Hazitawaka. Alafu wanacheza na the bright people, brilliant people,
Hey, watu intelligent kwa juu sasa vile Babu analia hivi, wale watu walikuwa wameweka kwa hiyo mkutano ndio walileak secret wakamwambia,
intelligent. Yeah. See. Hao hao ambao wameketi kwa kikao, kumaanisha they are not happy also.
hao ndio wanamwambia mpaka yes, they are not happy na hiyo kikao. So unaweza kunapangia mtu mabaya, kumbe hao watu kuna hao watakuruka tu wewe.
Because nashangaa Babu Owino amekosea wapi? Yeye hata ndio the best, ametumia resources zake fiti za
Yes. Alikuwa number one.
one.
So Auditor General alipatiana report ya constituency zote na hakupata any discrepancies kwa reports za Babu Owino Angili.
Tunaona mpaka wanamtupia Ndindi Nyoro sahii, wanasema alikuwa anatumia funds za nani,
Manzi alikuwa anajiallocate funds mingi
you see, na pesa yake inaonekana vitu ambao alikuwa anafanya, najenga maskuli, patia watu maji
anafanya. Unajua hata kama alikuwa anajiwekea pesa mingi, lakini hiyo pesa hakuwa anakula, imeenda kwa watu wake. Shida iko wapi?
kwa than wale ambao watu wanakula yote. Unaona kama huyu governor wa sijui wapi ameenda US ameketi sijui.
Susan Kihika ameenda Amerika, sijui anamaliza sasa one year now. Hata paka senator wa Nakuru anaitwa Tabitha Keroche anataka Susan akuwe impeached. Na kuna activist mwingine pia ameandikia Trump administration barua wa deport Susan Kihika. Yeye ni governor na ameenda kufanya nini Amerika?
We ni Bagi, surely we ni governor. Hata kutoka one week inakuanga ni noma kwa governor. Juu kuna kazi mingi sana katika kaunti yako.
Kuna kazi juu hiyo pesa ni mingi yenye unallocatiwa. Hiyo pesa lazima uangalie inaenda wapi, inafanya nini.
One year.
So in case watu wakitaka pesa unafanyaje? Wewe unasema tu okay, okay, toeni pesa.
Bagio ni uongo, hakuna kitu inawaka huko.
Hakuna.
Kama governor hayuko hakuna kitu yoyote inawaka.
Or else maybe yeye ni msick sana na wanaficha.
Because one year. Na fail ku understand one good year. Ikiwa wiki tu kwa governor ni mingi. One year.
Kenya tuko na mchezo sana.
Hiyo ni mchezo hali ya juu Bagi.
Waafrika hii nakwambiaga tunafaa tukue recolonized again.
Tulichagua leaders wrong, bagi.
Tulichagua leaders jokers.
Wrong jokers.
Sasa hata unaona must go. Kila sana reshuffle cabinet, ana reshuffle. Ukikuwa kwa any institution, hiyo institution, let's say shule, walimu wanakuja wakienda ama wanabadilishwa kila saa, hiyo ni kuonesha it's a failing institution. Unajaribu kujirescue wapi? Haya,
Juu hakuna hata ukifanya hivyo, first thing au student hawata perform.
hata perform, unawabadilisha badilisha kila saa mwalimu, eh?
Because unabadilisha kila saa kila saa.
Haya, hata kuna mtu anasema okay, alimaji na Raila, Raila amempatia advice. Sasa Duale ndio mtu wa kumweka kwa health, eh? Duale ndio mtu unamweka kwa health docket.
Si hata afadhali angeregesha ule ambao alikuwa kwa unye, alikuwa anaitwa nani?
Nani, huyu wa COVID man. Angerudisha huyo
Angerudisha utu, ingekuwa better.
Mutahi Kagwe, eh?
Mutahi Kagwe. Because it makes sense.
So hii country iko hivi, wanajiggle tu hivi, tuggle, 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 guesswork, guesswork, guesswork.
Guesswork.
Na tutafika mahali tutakwama,
Ah, vita zitaran.
tutakwama, tutakwama.
Utakwama tu. Na kwa stagnant.
Haya, unapata sasa tena huyu nani, James Aggrey Orengo ameambia I think anaongelesha Luo Brothers. Aliwaambia, "My Luo brothers, what Honorable Peter Salasya is doing, trying to pit Luos against Luhyas, is wrong. But we have to be measured in our response. The strength of our son Raila has always come from the support and unity we have received from other communities." Oh, my phone has gone off.
Ah, pole pole pole.
Now,
Tuendelee tuende.
so yeye anaonya tu Luo Brothers. Anawaonya tu.
Imekam.
So anasema the strength of our son Raila has always come from the support and unity we have received from other communities. They bestowed a lot of powers in him, and with greater powers comes greater responsibilities. We may take what Honorable Salasya is doing lightly, but it has the potential to destroy a lot of what we have built. I want to plead with you, my brothers and sisters, to humble yourself and refrain from escalating the situation with unnecessary comments. As it stands now, believe you me, we stand to lose more than they do. So, huyu ni James Aggrey Orengo to the Luo community, at least wasijibujibu Salasya na tena wa tread carefully. Manake all along supporters wa Raila wengi ni Waluhya.
Tena Waluhya wanamback tena, ako na support ya juu sana.
Yes. So anawatahidirisha tu
Wangalifu.
wakuwe waangalifu.
They tread carefully.
They tread carefully. So what they did, they did, walichapa huyo jamaa, but hakuna reason.
Which kulikuwa hakuna reason ya kumpiga.
But what I know, a good number of Luos were against that thing. Sasa hata Conley, nikuulize hivi. Raila amefightia democracy hii nchi. Hata hii constitution tunajisikia nayo ni Raila ameleta. Na hii constitution iko na mahali pa freedom of expression. Si ndio? Freedom of expression. Now, what Raila was fighting for ndio Salasya alikuwa na exercise. Alafu wajadhe wanachapa Salasya.
Inabidi. Hiyo ni makosa.
Kuonesha they don't know what Raila was fighting for.
Four. Hata ninaona kuna mjade mwingine hapo, hiyo video ambayo ulikuwa umenionyesha, amefyoka sana huyo mjade.
Ameleta noma. Amekasirika.
Amefyoka. I think tutawekea kidogo viewers waone.
Tutawekea kidogo tu waone, yani anaongeleshia their Luo brothers, and which is true. Zile vitu amesema hapo ni fact.
Lakini Wajaluo, Mungu nisamehe, lakini mimi kama kuongea ukweli ni makosa, Mungu nichome, Mungu mimi nichome. Kama Kusema ukweli kama kukumbusha mtu Kenya nafanya ni mbaya, itakuwa ni dhambi mbele yako Mwenyezi Mungu. Mimi wakati Mungu unachoma watu, nichome tu kwa sababu nilisimama kando na nikasema lazima niambie jamii yangu ukweli. Wajaluo mlikosea Mungu nini? Na Wajaluo hata kama ni uchawi, ni nani aliwaroga? Mnapigia Peter Salasya nini? Peter Salasya ni mbunge sijui wa wapi, ni Mumias ama ni wapi? Juu amekuja Nyayo Stadium. Wewe kwanza unaishi Kibera, kwa nyumba ya matope, kwa nyumba ya mabati, hauna choo, hauna maji, hauna stima. Na Salasya, just like me, a Kikuyu, a Luhya, a Kisii, a Masai and any other Kenyan wenye tushaona ujanja za Raila, alikuwa ameambia tu Raila one simple thing, that Raila politically, for the first time in the history of our country, the people are against you, the people cannot subscribe to your ideologies, policies, and Raila, you cannot give direction. You have come out as a conman. Raila Odinga, you have come out as a person who never, you were never, Raila Odinga was never fighting for reforms. Wajaluo, mimi nakumbuka hapo Ukambani, sijui ilikuwa Machakos ama wapi, kuna wakati ODM ilikuwa na function hapo, mbunge wa Lang'ata Jalango akaattend, lakini kwa sababu kina Jalango na kina Tom Ojienda na Wajaluo wengine walienda wakaambia William Ruto, rais ni wewe umechaguliwa na hatuna rais mwingine isipokuwa wewe. Sisi tutafanya kazi na wewe, mradi ukipeleka maendeleo kwingine ukumbuke mpaka watu wetu. Jalango alipigwa kwa hiyo meeting, akatolewa kwa nguvu, na Raila Odinga alikuwa hapo. In fact, Raila Odinga was laughing and saying, mfukuzeni kabisa, riembeuru kabisa. Jalango alitoka. Leo Raila ako wapi? Ako State House. State House yenye mlipiga Jalango na viongozi wengine wa Jaluo kina Eliud Owalo juu ya kukua karibu na William Ruto. Leo Raila Odinga ni advisor wa William Ruto.
Walichapa Jalango kwa sababu Jalango alienda kwa Ruto.
Yeye ndio alikuwa wa kwanza.
Sahii Raila yuko kwa Ruto. So wanagain nini?
Kuja kwa Salasya tena.
Njo huyu Salasya tena ding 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 ding. Yay! Yay, yay, yay!
Mguu niponye.
Wananifinya! Yay! Na hiyo kitu mimi tunafaa tuliongelea kwa ile nyingine topic nyingine,
Pod nyingine.
tusiende that way. Mambo ya vita vita hapana. Sisi wote ni wake.
Mwanzo sisi watu wa chini ndio tunatakana tuwe tunapendana.
Tunafaa tupendane.
Tunapendana, sio kupigana.
Si kupigana. Hii kupigana sasa, hii maisha ni ngumu.
Sisi ndio tunaketi vibaya kwa nyumba za mabati, wengine choo ziko nje, hakuna maji, hakuna stima, maumbu ndo wao wanatunani, magonjwa kila time, hospitali hakuna madawa, health haifanyi kazi, tunabomolewa manyumba.
Choo ziko nje, Tunabomolewa. Hiyo mambo ya vita, yani hata tufai kufikiria, yani inafai kuwe.
Tunafaa tunashikana, tunaungana pamoja kwa hii shida.
Yes, tujue vile tutatoka kwa hii udu.
Sisi ndo tunapatiwa 500 1,000, tunaanza kupigana.
Twende turushe ngumi, tunarusha ngumi kama rungu.
Tukitoka hapo 500 imeisha hiyo the kesho umerudi kwa mawe tena.
I'm telling you, sisi watu wa chini tunatumika vibaya sana.
Vibaya sana. Ndio nani alikuwa anasema aitwaje yule Mluya wenu anaitwaje huyu? Huyu kuna Omosh wana, huyu ni Mjadhe, yule mwingine
Nani anaitwaje huyu mtu wa Mumias pia? Nimemsahau.
Okanga, Okanuro Okanga anasema anatumika kama panti ama always.
Okang Nuru. Yes. Ama Bolius, tunatumika, tunatupwa.
Tunatupwa huko. Shauri yenu.
By the way, tunafaa tujiadhari sana, tusikuwe darling wa politicians. Politicians ni kazi yao ni divide and rule.
Andrew. Lakini vitu zinaenda zikichange paki.
Vitu zita change to the better.
Atafanya.
So mwasikia sasa Maraga leo anasemaje? Amepata go ahead na Jens. Sasa anaenda kufikiria akuje asima.
Asimame na yule yoyote ule ambayo yuko interested na kusimama kiti ya president akaa na mapema, watu wa strategize na mapema.
We mapema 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 mapema. Kama ni coalition zijengwe mapema.
Mapema ndio the best.
Juu unaweza pata hata hatutafika hata hiyo election, utapata hata Ruto ata step tu down.
Napanga
Juu ameona hii wave inakuja ni moto.
ni moto.
Hakuna haja ung'ang'ane na race ukwe defeated vibaya. Afadhali si Raila hata alisema hii ya AU alijitoa me.
Mwenyewe softly.
So Hizi alignment wanafaa wakina Maraga nani wakuje pamoja.
Kama group ya Maraga, haya wao wamejipanga. Haya kama ni group ya kina Mkisii anaitwaje?
Yes. Matiang'i wajipange, wakuje mbele tujue.
Matiang'i, wanajipanga kivyao, wanatokea na mapema mbele tujue.
Lakini naweza taka our old politician, we should do away with them completely. Watu kama picha ya jana ilikuwa huyu Waititu si alikuwa kotini, alafu Eugene Wamalwa alikuwa hapo na Kalonzo Musyoka. Now how can you be in solidarity na mwizi?
Ndio vile umesema old politician wote tubakie na wale vijana.
Wote waende home. Jana walichoma sana, walichoma.
Vijana.
Ukiona huyu ni mtu ni mwizi na koti wachana na yeye, abebe msalaba yake peke yake.
Siji associate. Wakati anapokula hamkula naye ama walikula nao, sisi hatujui.
Yes. Maybe alikula nao kwa sababu hii pesa ni mingi. Hiyo pesa maybe alikula ilifanya mtoto ama mtu akakufa hospitali juu madawa hakuna, ama accident ilifanyika manake barabara ni mbaya, unaona? Ama kuna mtoto alikosa karo kwa sababu hiyo pesa alipora.
Bora.
Na nyinyi mnajifanya leaders. Kai enyewe Mungu anafunga watu macho. Hao watu wakina Kalonzo hawajui vile ground iko. Hawajui.
Jumbo wanashangaa ni sisi hatuelewi ama ni hao hatuelewi, lakini mimi naona hao ndo waelewi ground vile wana.
Hao ndio waelewi. Juu vile ground ni moto hivyo, watu gens hatutaki mambo na corruption, na nyinyi mnaenda kotini, mtu anafaa kufungwa.
I think si gents peke yake, paka watu wote, paka wazee wamechoka.
Oh my God. Tumechanuka.
Watu wamechoka, wamechanuka.
Tumechanuka.
Watu wanataka vitu vizuri kwa hii nchi. Watu wamechoka.
Juu nchi iko pesa.
Nchi ona vile wanapora, like I say hiyo point nyingine. Watu wanapora na bado nchi imesimama. Watu wanaenda kuinvest na mapesa wengine. Wengine hao ndo wanaenda Amerika kuketi mwaka mzima.
Mwaka mzima wamerelax tu.
Kuna jokers mzee, kuna jokers bana.
Hii mimi nakwambia kitu ya hustler movement ili kuja kuharibu mambo mingi sana.
Mimi Bagi nilikuwa nasema, mi hata nataka babu wenu asimame gavana, tumpatie asubuhi na mapema.
Actually hiyo asubuhi atapita mbio ingine.
Tumpatie asubuhi na mapema.
Atapita mbio ingine si ya kawaida.
Na podcast zote ziweze kumkampenia apite asubuhi na mapema.
Yaani atapita, ataenda kuenda. Ataenda kuenda
I believe yeye akiwa hapo Nairobi ita change. Nairobi ita change the better.
to the better, to the better.
Nairobi ita change mambo.
Now unapata pia nani ana kashifu ODM, Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi na accuse ODM party of betraying him in 2022 and vowed to prevent a recurrence. He alleged that the party is infiltrated by conmen who accepted payments from political opponents to destabilize it, and declared his intention to fight with people this time round. ODM inakuwaga hivyo. Hiyo ticket hiyo certificate, hatushindi hapa kwa ground.
I think inakuwa chama hizo mpaka hiyo complaint ilikuwa kwa UDA.
Walikuwa wananunua.
Walikuwa nanunua, unaonekana wewe uko na pesa, uko na pesa ngapi?
Highest bidder.
Nikupatie certificate.
Highest bidder. So unaona hii mambo ikifanyika hivi, come 2027 ODM will be no longer ODM. Kwa sababu Tim Wanyonyi anakashifu ODM, Babu Owino ndio huyu amekashifu ODM, wakina Edwin Sifuna wanaenda. Unajua hata Orengo saa hii aongelee about ODM. Orengo ameenda silent kabisa vile Raila aliingia kwa serikali.
I think watu wanatakana waende independent. Kuna mambo ya sijui mambo ya UDA, sijui ma ODM, sijui mashaka gani, ushuzi gani.
Hii mambo za chama tuvunje.
Kila mtu independent.
Mambo za chama tuwache, tufuate sera.
Tuache sera. Uwe sera yako, tuuzie sera yako.
Manifesto yako iko wapi? Ndio hii. Sawa.
Unakuja kwa Mama Pods na podcast unauza sera yako. Watu wanakuweka live, unakuoji sera yako ni gani?
Unahojiwa, na pia kuna ile performance contract. Hiyo performance contract inakuwa hata inafaa ikuwe after 2 years ama 1.5 years. Kama zile vitu ziko kwa manifesto yako haujatekeleza, unakuwa recalled.
Unachekiwa home.
Hivyo ndio watu watafanya kazi.
Lakini hii mambo tu endorsement huyu tosha, hapana.
Ndio naona kaunti nyingi hakuna kazi ambazo zinafanyika cause ni huyu tosha.
Do you know kuna mtu alisema kitu? Kuna mtu alisema hakuna watu tribal kama Woria. Inakaa ni ukweli. Unaona pia
Hao watu mzee. Si sometimes sisi tunafanya kazi, tunatengeneza vitanda za chuma.
inakaa nisema ukweli.
By the way, natengeneza vitanda za chuma, the best quality ever.
International.
Yeah. Bwana, tunatengeneza vitanda za chuma. Bwana hata kukusalimia. Wacha wakati umeenda fanya delivery, wanatoka nje.
Yaani anakudharau.
Haya na kudharau mpaka unashangaa. Sasa ulikuwa unakuja odea nini kwangu kama unanidharau namna hiyo?
I'm telling you, huyu jamaa alisema hivi, ukitaka kujua hiyo kabila ni watu wabaya na ni tribal, ushaiona kabila yoyote ile imeoa Woria?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna nani. Nani? Not unless tu fresh stick umekutana naye off guard, umechangisha stick na hakuna venye unamwa utamari. Yeye atamariwa na wale wenzako.
Na Woria mwingine. Akasema Eastleigh inajengwa usiku na mchana, na kumbe hiyo pesa ni ile pesa zinafaa zijenge constituency huko Wajir, Garissa, wapi. Hizo pesa badala wajenge mabarabara huko, wanakuja wanajenga mamall wapi? Eastleigh.
Isich.
That's why huko hakukuwagi developed. Kwanga tu kumekwama desert, na kuna governors, kuna MPs, kuna MCAs.
Desert. Bwana ushaenda Kakuma ukaona hiyo desert ambayo iko huko.
Ai, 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 noma.
Yaani utafikiri ni ghost town.
Kakuma noma. Kakuma noma.
Ghost town.
Na sasa can you imagine Kenya iko devolved. Hiyo pesa badala iende ifanye kazi huko, wana develop hapa Nairobi, wanajenga malls hapa Eastleigh.
Huko hakuna maji, hakuna stima, dawa pia nao ni shida huko.
Ni shida, ni shida.
Watu wanalala kufa na njaa. Wanyama pia wanakufa sababu ya njaa.
Ni shida. Kwanza education huko ni noma.
Watu wanaketi kwa miti, hata miti hakuna, inakufa juu hakuna maji.
Inakufa.
Miti inadai.
I think leaders wa huko, younger people wa change politics ya huko. Hawa watu wazee kama wakina Duale, hii familia kina Nurdin, unajua hao watu wanakuwa ruled na clans. Wana rule. Hiyo mambo ya clanism watoe, hawataendelea mahali. Wavunje hiyo mambo ya clanism. Kwa sababu wanasemaga ukitaka kuwa senator lazima utoke kwa clan fulani.
Hiyo pia ndio inaharibu paki. Hiyo inaharibu sana.
Hiyo mambo, kama kuna warrior wanatusikia hapa, watu wa young, hiyo mambo mvunje kabisa, hao wazee watawaharibu.
Sera, sisi tunataka sera.
Fuata sera, msifuate mambo ya clanism.
Sera. Hata kama mtu ana doo wetu ambie sera zako ni gani, nitakupatia kura.
Yes. Haya, kuna ingine tena naona, huyu nani huyu? Uhuru anasema, I know how governments are run. You cannot bring change from inside. While appointed in a crooked government, this is a micromanaged, pathetic government that only change needed is at the very top. I will tell Kenyans what to do now that they know I was right in 2022. We won't wait and watch our country sinking. I think hii alikuwa na address Raila. Juu kama hii serikali ni mbaya na we ni opposition, unafaa uambie watu hii serikali watoke wae.
Aende.
Manake ukiingia kwa serikali uanze kupewa kulipwa na serikali, hautaweza kashifu serikali.
For example, Paki, wewe umekuja na shida, mimi nimekupatia do. Alafu shida initokee mahali fulani, nitakusema na mabaya?
Hapana.
Siwezi, simekushika kitu.
Hawezi. Uliniokoa mzee.
Sasa mimi utakuwa unaimba na jina yangu, utata mtu akinisema mabaya, huyu jamaa mwacheni, huyu jamaa ni mzuri.
Yes.
Huyu jamaa yuko sawa. Angeketi from outside, akaangalia from outside. Hata kama nkukosoa akosee from outside. So unaona paka nani alimchongoa juu Martha Karua.
Martha Karua, eh.
Sema mguu wako uko wapi? Kama ni huko wewe nenda huko kabisa, tujue uko huko.
By the way, Martha alimwambia, unajua mzae, mimi sijui nini mbaya naye. But anyway, yeye amekuwa kwa serikali, lakini hiyo decision alichukua ni mbaya. Or else sisi hatuoni. Maybe atakuja atatuonesha, but
Sijui.
maybe atakuja atatuonesha.
Maybe cause mpaka sometimes vile unafikiria ndio mimi nafikiria, maybe sisi hatuoni vile kunaenda.
Hatuoni.
We might be wrong. Cause mimi nashangaa how.
A sinking government. Anyway,
Aya, sawa, sasa tokea wa unite pamoja, nimekuwa how long? 2 weeks ama 3 weeks ama 1 month?
Karibu 1 month, 2 months, lakini au maexpert wake kujoin serikali sinaenda kuchukua sasa 3 months hata.
Aya, kuna kitu mpya imefanyika.
Nothing. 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 Si Mbadi tu, Mbadi ana complain tu.
Isipokuwa
Ah, leo ndo wamepewa grant na Chinese ya 1.3 billion. Hiyo grant itaenda kwa itengeneze mahospitali, equip mahospitali na mashule. Yes.
Tuacha tuketi tuone.
Hiyo ndio kitu tu nimeona today.
So acha for hii short period imebaki like 2 years, wacha tuone. Tunaweza kuwa tuko wrong na tunaweza kuwa tuko right also.
But mimi naona ashaanguka mtihani kabisa.
80%.
Ashaanguka. Ashaanguka, na Raila anamsaidia kuanguka. Ameanguka kwa, let us say education docket. Kipsang amefanya na Matiang'i waka streamline education. Kipsang amekuja amefanya na the late Magoha. Now but like hata Kipsang ahead.
Because I understand the system how it goes.
Yes, ametoa Kipsang hapo.
Yani unaweka watu kwa hizi ministry, watu wrong wrong ambao wajua anaweza fanya nini.
Ameanguka. Can you imagine? Ameweka Duale Health.
Health anajua nini mambo ya health?
Mimi okay, hii Kenya ni yetu, tunaipenda sana, lakini tunafaa tujue pali inaelekea.
Mazee hata inaweza kuchokesha akili.
Itakuchokesha.
Ikabidi sasa unaangalia tu. Hata wananchi wamechoka sasa wanaangalia tu.
Wamechoka.
What's next?
People are tired.
Sasa inabidi unaangalia sasa.
Maraga amesema the best advice, kama Ruto angemtafuta for advice, the best advice angemwambia, sikiza ground. Sikiza ground. Sikiza wananchi.
Na chukua watu expert, achana na mabeste. Chukua watu ambao wanajua kufanya kazi, watu ambao wanajua kurani nchi.
Mabeste.
Ubeste wapatie hata matenda huku nje wafanye.
Angalia huyu sasa. Huyu wa security ni Murkomen. Kai. Al-Shabaab wamevamia Lamu. Al-Shabaab wamevamia Garissa. Mpaka kwa Standard newspaper imemrate 0. Ame underperform.
Anasikia huko ni kuzii, nasikia huko ni kuzii, hata uwezi saa hii kama unafanya kazi huko unatetemeka tu hivi hivi, hata kulala ni shida.
Hiyo ni shida ingine noma, but itakuwa funzo. 2027 ule mtu atakalia hapo hatacheza na Wakenya. Hii ndio mchezo ya mwisho na politician hii. Na wewe best yako tena leo amelala ndani.
Nani? Cairo. Huyu jamaa.
Umemtumia kitu?
Sasa pia bill zimefungwa.
Mtumie kitu mzee.
Lakini bagi
Mtumie kitu.
hiyo inaonyesha downfall.
Bagi. Hiyo ni msumari wa mwisho. Msumari wa mwisho.
Inaitwa the last coffin on the nail, or the last nail on the coffin.
Yaani mpaka ukiona umepelekwa ndani Bagi. Juu milioni 2 zilikuwa inatakana nani atolewe.
Bondiko.
Bondiko na imeshinda. Si nilikwambia juzi, nilikwambia huyu jamaa ana do.
Imeshindikana.
Watu wamsaidie, huyu jamaa ana do. Na ndani si kuzuri Bagi, huko ndani.
Huko atapata stress kali.
Mwanzo rumande, hata afadhali kama umefungwa. Rumande ni kuziba ki. Rumande utapatana na madara, utapatana na
Watu wabaya wabaya wako huko.
ako huko. Mpaka killers utapata. Yaani mnawekwa pamoja. Huko hakuna amani.
Na ni lawyer wake yuko na lawyers.
Hey, of course yuko na lawyers. Yani huyu kijana I think ame learn. Hiyo mistake yake amefanya, ame learn.
Ombeta msaidie. Ombeta is a criminal lawyer. Amsaidie. Ombeta
Asiketi huko sana mzee.
anakuanga mtough, intelligent.
Aki amsaidie.
Cliff Ombeta, kindly help that young man.
Amsaidie bwana. Watu tu wamsaidie.
Jitolee tu, inakaa pesa amemaliza, jitolee tu.
Juu jo ndani si hata afadhali tu wamsumbue tu akiwa nje, lakini ndani mwanaume mwenzako akiingia ndani bwana ni kama mtu ambaye anakuua.
Noma. Na wewe unajua pia tunasema Ombeta msaidie. Maybe pia linyorosha Ombeta. Je, pia watu.
Lakini tu amsaidie tu.
Ama unapata tena viewers wanasema, wacha hiyo ni
Comment nyingi zimekuwa hivyo. Wacha akae ndani, wacha akae ndani.
hiyo ni shida kujitakia.
Lakini singependa mwanamume mwenzako ungependa aingie ndani aumie.
Si vizuri kushabikia mwenzako ati amepata shida unafurahi.
Hata wao ambao wanamdai wa get into agreement tu, ajue zile strategy vile atapanga eze kulipa hizo eh?
Hata hawezi lipa. Pesa ingine ni kuwacha. Huyu mtu anapatia na pesa ya 20 million. Huyu mtu ni milionea. Si ni kweli? Wewe unataka kukalia gari ya 20 million. Enyewe hiyo pesa umepata kwa shida, lakini hii ni kuonesha uko na pesa mingi zaidi, you are worth hata 200 million.
Lakini Bagi, kuna wale ambao walikuwa wamesave, wale ambao hawana kitu, pengine ametumia savings zake kuchukua Demio afanye nayo Uber.
Hiyo sasa ndio shida. Wewe.
Wewe niambie, wewe mtu anafikiri anasikiaje?
Wacha niseme tu watu wa 2 million kurudi chini.
2 million, 1 million.
Au tu ni sufferers, eh?
Eh? Mtu amejikaza kwa hivyo ametumia last coin yake ndio achukue hiyo gari aweze kufanya nayo kazi. Wengine ni magift, hizi gari gari ndogo.
And do you know our Nigerians, wana hacking accounts za watu. Hawa watu they cannot hack account iko na 50 million kurudi chini.
Mkulima mdogo huyo.
They can't. They always target 100 millions and above kwa sababu wanasema wale watu wako na 100 million kwa account au ni wezi.
Obvious. Na ni watu wa serikali kwa sababu.
So so hawaibi. What they do, they just help them to eat their money. Unaona?
Juu bana, huyu jamaa Mungu amsaidie juu.
Alikuwa amekata sana. Jana clip ya jana akishikwa niliona huruma sana. Ya juzi nilimwonea huruma.
Wewe unafikiria wewe kuingia mwanzo kama hujazoea sasa kuingia huko.
Lakini
Na hiyo siku ya kwanza unaona ni refu paki.
kule siku nzuri.
Siku nzuri bwana.
Sasa hata utalala wapi? Watu saa zingine hata kuna mattress, unalala kwa simiti, limonia ndio hiyo. Wewe umezoea kuishi kulala kwa kitanda nzuri.
Najua hata ukitoka unaweza toka na magonjwa.
Inakubalika. Na yes, itawezekana.
Unatoka na ma-TB, manini, nini. Hautakuwa the same. Utakuwa the same. Paki.
Hiyo,
Utakuwa na ma conditions sana.
trauma, ugonjwa. That boy ile kitu anafikiria kwa akili yake.
Jamaa pia wanaweza kunajisi pia ndani huko.
Unaweza pigwa stick huko mbaya sana.
Kwamba mambo mengi can happen. Ndio mtu anakuambia vile tunasema, mtu ambaye anakupeleka ndani ni same kama amekuua. Amekumaliza kabisa.
Hii it's an eye opener to young people.
Shortcut.
Shortcut ni mbaya sana. Usitamani tu maisha unapata mtu anaishi ana cruise gari mzito mzito unatamani.
Haujui hizi gari ametoa wapi. Haujui amego through nini kufika pale yuko.
It's a process. Process step by step. Ina take a lot of time.
So Kairo alitupatia pressure mzee.
Mi nakwambia paka nilikuwa najiona mi sifai mzee.
Alitupatia pressure.
Najiangalia nasema mi sijui kutafuta pesa bana.
Yaani uko YouTube unaangalia channel yake akitoa gari Audi, sijui ilikuwa Audi Mombasa, na kamera juu, uko tu hivi. Mtoto anatoa wapi pesa?
Nimefikisha 36 lakini mzee mi si 36 years bado sina kitu bana.
Hata unagonga 40 lakini hauna kitu. Unatingisha tu kichwa. Hata hauwezi ona hiyo progi na wife. Juu wife pia atakuangalia tu zile za hii.
Eti uwe kuna na wewe hapa unanyambanyamba tu hapa tu na watoi hapa.
Mtu mdogo yuko hivyo na wewe sasa. Na ukipiga piga kelele.
Kumbe wewe ni mtu useless.
Kairo
Angalia kijana huyo vile anafanya baba.
alitupatia pressure bwana.
Alituletea pressure bwana. But on in all tunamsamehe.
Lazima.
Huyo ni kijana amekosea.
Yeye ni binadamu, yeye si mawe.
Na angekuwa vizuri pia kwa wale watu wa chini pia angeweza kama hizo asset ambao ako nazo aweze asset sote watu wa mademio, gari gari ndogo ndogo nini.
Sort. Jua watu wa Demio, the more tunakuonea huruma, the more huyo mtu alichanga nunue Demio afanye Uber. Iko kitega uchumi yake. Saa hii, yeah, definitely yes.
Kuna mtu pengine hata aliuza shamba. Aliuza shamba kwa sababu ama asset yake ya nguvu
Ama asset yake ya nguvu ndio anunue hiyo jembe. Sasa hiyo jembe tena wewe umemkausha.
iweze kumsaidia. Wewe nafikiria mtu bagia akaja akachukua hizi kamera zetu sasa atakuwa ameturegesha wapi?
Atumeisha. Ai.
Umeoda mtu akuletea alafu mtu ameingia misi. Utafilaje?
Ni panga tu kutafuta mtu.
Mapanga le.
Kutafuta mtu na panga.
Uko wapi? Uko wapi?
Alafu umule mtu anakukoningi alafu azime simu. Unasikia tu wewe utakufa. Yaani sasa atashiki simu. Acha nikufe.
Sasa ni kamera hii kitu kidogo ya pesa kidogo, je gari.
Kairo, do something.
Afanye bidii watu wamsaidie aweze kutoka.
Do something. If at all you have assets. Unajua kuna watu maybe yuko na mapesa ameficha tu, anataka tu ateswe, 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 and then sasa akitoka akuwa ameevict the winner. Kuna watu wako hivyo. Unaona kama hii Waititu anapelekwa pelekwa hivi. Waititu has money lakini anajifanya mji.
Anazo.
So Kairo maybe anaweza kuwa na juu sidhani alifyonza hizo mamita zote. I don't believe.
Mi bagi naweza kukosa kuagree na yeye. Huyo kijana hana do. Na ule kijana anajipenda, hangekubali aende rumande.
Na kama yuko na pesa
Ule jamaa anajipenda, amefight juu chini asiende huko.
mpaka ya duka,
Hangekubali, angetoa. Lakini ukiona mpaka ame accept defeat, hana do.
pesa hakuna.
Hana do. Hana do.
Aweke pay bill tumchangie changie the little we have, kidogo kidogo hujaza kibaba.
Sasa kama ana relative ama mamake aregee kutoka States, watu wafungue paybill, watu wachange, watu wamtoe haki. Juu huko ndani ni kizu, hata afadhali mumpige akiwa nje kuliko ndani. Na hata ukiweka mtu akiwa ndani atakulipa vipi deni yako? Unajua ni ngumu.
Najua tu, unajua hii inaweza kuwa tu pia wanamchezea chezea, unaona. What I know, maybe by kesho atakuwa amewachiliwa.
Huwezi jua. Waititu alisema hivyo na sasa yeye alipasa.
Juu by the way, Waititu
Ameketi. Ameketi for a very long time. I think it's 3 weeks. Is it 3 weeks ama 1 month?
3 weeks.
3 weeks.
3 weeks, 2 weeks.
Yeah.
Waititu amekaa.
Amekaa. Amekaa.
Huyu kijana unajua unaweza, Waititu anaweza kaa ndani na yuko na do. So yeye mawazo si mingi.
Sasa huyu hana.
Huyu yuko ndani na hana do.
Kijana hana tu.
So yeye anafikiria kujitoa, anashindwa sasa nani atambail out.
So watu tu get together. Unajua watu wataongea mbaya kwa comment, lakini comment section, lakini binadamu tunasameheana, unajua si binadamu.
Binadamu si mawe, watu wanafaa, mtu akikosea anasamehewa.
Kijana amekosea, anasamehewa, anakubali, but
Ama pia yeye pia accept makosa.
accept makosa na aambie watu vile watawalipa tu polepole, and then maisha iendelee, aanze from the scratch, aanze tena upya na asonge na maisha.
Asikue mnini. Hii ni pigo. Hii ni pigo mzee.
Pigo kubwa msee, hiyo ni pigo kubwa baki, hiyo ni pigo kubwa sana.
Mwandikie check ya milioni 2 hivi.
I wish.
Mwandikie tu check. Funga tu macho.
I wish
Funga tu macho mwambie, ah, Kairo, acha tu nikuandikie, acha nikulipie hata kama ni moja. Mungu atarudisha.
I wish ningekuwa na hiyo, angetoka. Hata asinge nani, ningemwambia hata usinidai. Usinidai.
Juu wewe unaona tu utadedi. Wewe unaona tu utadedi.
Utadate.
So hakuna haja udedi, acha tu nikulipie tu mita 2.
Weni paka wa duka, acha nani, acha nikulipie tu wewe mita 2.
Acha nikulipie tu mita 2. Enda huko nje upumue pumue hewa nzuri.
Pumue pumue kidogo. We. So kibwagizo cha mwisho Bagi before we close.
Kibwagizo cha mwisho ni hivi. Vijana waende polepole.
Pole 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 pole.
Pole pole ndio mwendo. Tamaa mingi nini? Wacha.
Waache pressure mingi. Watu kupanda in life ni step by step.
Ni step by step.
Pole pole mwendo wa kunyonga mzee.
Ne, mwendo wa kinyonga, you're right. Tukakuwa ati mbio mbio.
Hizi ndio zimefanya paka hiyo hii shida zimekuwa.
Shida zitakufuata.
Zitakufata na hazitakaa mfiti, zitakaa mbaya, zitakumaliza.
Zingine zitakumaliza. Yes.
So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment. Until next time, God willing, peace out. Bye bye. Rouse.